Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hii hapa ni Zainab Online TV. Mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uendelee kupata habari ambazo tunakuwa tumekuandalia. Leo na kusogezea eneo la Ufilipino laazimisha mwaka wa tatu sasa toka lianzishwe. Uislamu katika eneo la Ufilipino lenye mamlaka ya ndani la Bangsamoro wanaadhimisha mwaka wa tatu tokea wapate mamlaka ya ndani ya kujitawala. Eneo hilo ambalo rasmi linajulikana kama eneo lenye mamlaka ya ndani la Bangsamoro katika ukanda wa Uislamu Mindanao kwenye mabano BARMM limeanzisha sherehe za mwaka wa tatu wa kupata mamlaka ya ndani, ambapo sherehe hizo ambazo zilianza Jumatatu ya tarehe 17 katika serikali ya Bangsamoro mjini Cotabato zinafanyika kwa kuzingatia kanuni za kuzuia maambukizi ya korona. Na kauli mbiu ya sherehe ya mwaka huu ni kubadilisha maisha ya watu, kuleta mabadiliko Bangsamoro, kusherekea mafanikio ya amani na utawala wa kimaadili. Katika kipindi cha miaka mitatu, serikali ya mamlaka ya ndani ya Bangsamoro kumekuwa na jitihada za kufikia amani kamili, ustawi na mabadiliko. Ufilipino ni nchi ambayo iko huko kusini mashariki mwa Asia. Ufilipino ina visiwa takribani 700,641 vinavyohesabiwa katika makundi matatu yanayoitwa kwa kufuatana na ujirani na visiwa vikubwa vya Luzon, Visaya na Mindanao. Kwa mujibu wa takwimu, idadi ya Waislamu Ufilipino ni zaidi ya milioni 5.1, yani ni sawa na asilimia 6 ya watu wote wa nchi hiyo. Zaidi ya nusu ya Waislamu wanaishi katika kisiwa cha kusini cha Mindanao. Na hii ni Zainab Online TV. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuende sambamba.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.